Spotlight.
Yes, kuna Spotlight ST Bongo mbele yako hapo tuko na Lukawise. Huyu unaweza kumuita Lukawise ulitoka kwa 69 Tekashi, kuna kipindi kwa anajiita Kashuse na nini na nini.
Ya kwanza Lukawise tuliipata mimi nikiwa na LG. LG kama unajua, Lukashi ni kwa sababu mimi ni 69 ni favorite wangu, ni msanii ambaye huwa nampenda sana. So hivyo yani.
Na kuna kipindi mpaka uko unaweka nywele kama anavyoweka yeye zile rangi rangi nini.
Of course me I love color, me I love color. Ukiona attitude the way alivyo na mimi ni watu ambao tunaendana, tunafanya nini, so ni mtu ambaye mimi ananiinspire kila kitu yani.
Mtogo malako inaitwa Dua. Sio mchezo, video, audio, uwekezaji wa kutosha. Watu kwa wanajiuliza sasa hivi Lukamba tuone ile kazi ambayo anafanya, sema labda anafanya kazi fulani sana tofauti na usanii ambayo inamfanya labda anapata hela nyingi mpaka anawekeza kwenye video kama vile, tofauti na zamani tulikuwa tunajua kwamba unapiga picha na nini vitu vingi. Sasa hivi kuna uigizaji tu, ni uigizaji ndio unafanya unapata pesa nyingi za kuwekeza kwenye video kama vile, au ni vipi?
Of course video kwanza kama imegharimu kama milioni 100. Alafu tatizo la wabongo, mnataka paka mtu awe ana haso, analia njaa ndio muamini kama ana haso. Unajua ilivyo, mimi ni mtu ambaye najipanga. Mimi ni kijana mtafutaji. Umeelewa? Mimi na biashara nyingi.
Ngoja kwanza naomba uweke sawa hapo. Umesema ile video imegharimu shilingi ngapi?
Milioni 100.
Milioni 100.
Video ya dua milioni 100. Wewe unaionaje ile? Wewe unaona video ya milioni 2 ile?
Milioni 100 unajua sio mchezo Lukamba.
Sasa wewe unaionaje pale? Wewe unaionaje ile video?
Milioni 100.
Kaupige mahesabu, video dua milioni 100.
Hizo milioni 100 ni kwamba kila kitu, location, watu waliohusika mle ndani.
Kila kitu, kulipia location, kulipa watu, kulipa dancers, kuandaa vitu, kukodi makamera, ma vitu gani, ma setups, ma vitu gani, vitu kibao.
Sasa mzee unawekeza milioni 100 kama hivyo kwenye music ndio kwanza unaanza. Zitakulipa kweli milioni 100 hizo?
Na sasa wewe unafikiri kwamba mimi bosi hajawahi kunilipa? Wewe unajua bosi yeye ameniongeza shilingi ngapi? Bosi imeiti paka nje. Hata nafikiri kama streams za watu wa nje wana ma streams wanafanya vitu gani, nafanya nini na mabiashara mengine nafanya nafanyaje? Unataka nifanyaje?
Na biashara gani mingine unafanya?
Mabiashara sasa tunataka paka tuangazane hoja ni logo ni uwe. Taratibu, kuna vitu vingine so lazima uwe viweke kila kitu. Mimi na mpaka vibanda vya chips ndugu yangu. Mimi nauza chips ndugu yangu. Mimi nauza mpaka juisi za miwa nafanyaje? Mimi na vibanda vyangu kibao, umeelewa? Na vitu vingi. Alafu mimi sio kama eti ndio kote nimetoka kwenye familia za kimaskini, tafadhali ndugu yangu. Mimi ni wakishua ujue.
Wewe akishua kumbe.
Wazao wakishua. Na wakishua mwanamke wangu ana hela na nini, yani niko full masnondo.
Ukiachana mambo ya kushua na nini na kila kitu Lukamba, wewe umeanza kufanya music lakini ukihesabu show ambazo ushafanya hazifiki hata 5 na unawekeza milioni 100 kama hivyo.
Yeah. Unajua yaani usiangalie una invest kiasi gani, angalia thamani unayotafuta, unatafuta kitu gani. Unajua watu wengi wanapenda kuficha mfuko. Unajua ukitaka nafasi fulani ni lazima uipambanie. Umeelewa? Unajua Watanzania wengi wanapenda ubaili. Bro, ukiendekeza ubaili utabaki kwenye nafasi yako ya ubaili. Ukiinvest unawekwa kwenye nafasi ile ambayo kweli una deserve kuinvest. The more you invest, the more you get. Umeelewa? Weka hela upate hela. Uweki hela kwenye mziki wako, ufanye promotion, ufanye nini, alafu unataka eti ngoma yako iiti upate hela. Unapataje? Umeelewa? Yaani hili game, weka hela upate hela. Struggle, fanya hivi, fanya hivi. Ongea na watu vizuri, fanya hivi. Au unataka tu umetoa ngoma umekaa nyumbani kwako eti kwa sababu ngoma ni kali. Hamna kitu cha namna hiyo.
Hicho kitu ambacho nakisema Sheikh kusema pia Diamond kwamba weka hela upate hela.
Yaani iko hivi. Umeona mimi kipindi na shoot nilijua kabisa nahitaji kamera fulani, nahitaji jimbo, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, ili niweze kutengeneza kitu chenye quality. Sasa kama wewe unaona ukishutia Tecno inakufaa wewe, huyo ni wewe. Mimi nikinunua iPhone 15 nikiweka nikishutia utaona ni utofauti. Sasa utachagua umfate mwenye Tecno, umfate mwenye iPhone, utachagua mwenyewe. Sasa hapo mwenyewe unatakiwa uelewe ili ni game.
Ni hata kama vile Kanumba alivyokuwa anafanya movie, filamu. Uliona investment aliyoweka mpaka anatoka na Nigeria, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. So unaweza kuona kabisa kwamba investment watu wana invest vipi. Invest kwenye career yako. Usiogope kuinvest. Wewe unaona kama unapoteza hela ya kale. Wewe unataka kula, nenda kale, uone tumbo litakufaidisha lini. Nenda kale.
Sawa. Ukiachana na Lukamba bana, umeposti screenshot ambayo Mange Kimambi amekudm na umeandika pale bana kuache kwa sababu sasa hivi upo kwenye mapenzi una enjoy na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Kwamba Mange anakutaka kama ambavyo ulikuwa unasema before, anakutaka wewe umtaki au ni vipi? Hebu iweke sawa hili kama.
Anabembeleza penzi, anaanza kurudi upya, anaanza kuomba tuongee, tufanye nini, oh sijui Lukamba si kitu gani. Mimi am busy now. Mimi nafanya kazi zangu na mambo yangu na maisha yangu na mahusiano yangu na vitu gani. So aache kunifuatilia. Kama yeye ameshaamua kuendelea mambo yake, aendelee mambo yake. Ameshaamua kukutana na wale mijusi kama mijusi, ananichafua mimi kuonyesha kama vile si namna gani vipi kwamba mimi hawezi kunikomoa. Mimi sikomoleki. Yaani kwanza simaindi. Umeelewa? So nimejaribu kuonyesha wananchi kwamba huyo mtu ambaye ananiponda kuna muda anakuja ananiomba tuongee, kwa hiyo ni hivyo. Yes, nothing.
Kwani mshawahi kudate na Mange Kimambi?
Mimi sina muda wa kumpromote sasa hivi, mimi na mahusiano yangu mengine. Mimi nitadate na wanawake ambao hawana matako, hawana makalio, hawana nini, mijusi hiyo, mijusi kazi. Mijusi gani?
Mijusi, hivi mijusi ni akina nani hao?
Mijusi ni wanawake wasiokuwa na matako, vyembamba kama mti.
Kama alivyo sisi.
Asijui sasa.
Hao ndo mijusi. Na wanawake wenye makalio unahitaji?
Unazungumza na wanawake au ndo superwoman? Au superwoman.
Kama shemeji yetu pendeza.
Superwoman. Yeah.
Mtu akisema kwamba Lukamba analelewa, ni kweli kwamba Lukamba analelewa na pendeza, kwa sababu tunaona mara nyingi uko naye na shemeji, tunaonekana kama mambo yuko vizuri, ana pesa.
Mimi hata nikiwa na mwanamke wa aina yoyote lazima wataniambia hivi. Mimi wewe umeanza kusikia tangu lini?
Kitambo.
Sasa wewe kunaona mimi na shida, uliwahi kunaona nimefuata na nalia njaa, uliwahi kunaona nimeomba wao, ushawahi kuona kwamba waulize wao wanakaa wapi mpaka sasa hivi. Wanakaa wapi, wanafanya nini? Skendo tu mtu anaamua kukuzushia na nini, na mimi siwezi kukataa. Of course kama ni rahisi, kama kulelewa ni rahisi, basi mpeleke kaka yako. Msaidie kaka yako, mtafutie demu mwenye hela basi akae kama vitu rahisi. Alafu usinilazimishe mimi nikamtafuta muuza mchicha au mchoma vitumbua, ndugu yangu. Nafasi yangu inaniruhusu kukutana na watu ambao tumeendelea. Uweze kukuta eti mtu ni waziri akaenda kutafuta sijui mambo ya zamani. Sasa hivi maisha kusaidiana, unakutana na huyu mnasaidiana hivi mnafanya. Sasa mimi nikipata demu na hela imekuwa shida. Sasa utakeje? Mmetaka nisumbuke nini washikaji eti? Mmetaka nikalie bomba eti ndio mlizike sasa onekane sasa kama hapa ndio wanaume wapi?
Uhangaike.
Nani alikwambia? Mwanaume gani asotaka hela? Wewe mwenyewe ukipata demu mwenye hela mwenyewe lazima upite naye. Sasa ufanyeje? Utakataa hela? Kuna mtu anakataa hela na wewe.
Hapa sasa hivi una enjoy mzee wangu. Baadaye si ikatokea kutokea ukasema oh, tena naye alinipa si nilimpa milioni 1 tufunge ndoa ya uongo na nini.
Vitajulikana mbele kwa mbele.
Tajulikana kwa mbele. Sasa hivi una enjoy.
Mbele kwa mbele. Sasa hivi ni muda wangu wa kuenjoy. Naacha ni enjoy nile la hivyo.
Toa mawe ya kutosha.
Mawe ya kutosha jamani, msisahau kusubscribe YouTube channel yangu inaitwa Lukamba Official, nimetoa ngoma inaitwa Dua. So nafikiri ni hapo tu. Ndugu yangu, na nimechoka jamani.
Unajua kuimba na nyimbo zingine sio mapiano tu.
Kila kitu. Ingia kwenye page yangu yoyote, ingia kwenye platform yangu yoyote, nenda katafute, kaangalie, utaona mawe.
Mawe. Lukawise, Lukashi.
Lukawise namba 1, namba 1.
Tisha sana mzee wangu.
Asante sana ndugu yangu.
Spotlight.